Sogea mbele zako kwa unyenyekevu, tukiomba Mungu, pasipo uwepo wako hatutaweza. Utusaidie kwamba Bwana tutajivua, kwamba Bwana tutashuka, na kwamba Mungu vilivyo vya thamani, vile ambavyo tunavidai kwetu, Mungu tuvikabidhi kwako. Utufanye tuwe vyombo, utufanye Bwana tuwe dhabihu iliyo ya haki na safi mbele zako, na kwamba Bwana mwanzo wa mwaka huu imekupendeza utupe pumzi, utupe uzima, utupe kibali na neema yako, kwamba Bwana tukaanze na wewe. Nami najisalimisha kwako mikononi kama chombo, na kwamba Bwana ukanitumie kwa mtiririko. Jehova, ukanene nami ninaponena na watu wako, na utukufu na sifa zikarudi kwako. Asante kwamba utanena wewe, asante kwamba utaongea wewe, asante kwamba Mungu kila sauti utainyamazisha na sauti ya Roho yako Mtakatifu iliyo nyembamba na ya upole, hakika Bwana itanena nasi. Asante maana utatimiza hayo, kwa jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tukae. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha yangu kuleta mandhari ya mwaka ama theme of the year kwa kanisa hili, ikiwa ndiyo neno ambalo litatupa msukumo, litatupa changamoto, litatupa uamsho kwa mwaka mzima. Bwana asifiwe. Mwaka juzi tulikuwa tunaangazia kurudi katika ngome. Mwaka jana tukawa na kusimama imara ama kuwa imara katika Bwana, be strong in the Lord. Na mwaka huu kupitia baraza la wachungaji ama kupitia kamati ile la wachungaji tuko na Marko 5:36. Marko 5:36 ambayo inatuambia usiogope, amini tu. Bwana asifiwe. Usiogope, amini tu. Lakini nitaanza mstari wa 21 mpaka 43, kisha ndipo tuangazie hapo 36. Don't be afraid, just believe. Marko 5 kuanzia 21. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakimfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, Imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu yoyote afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Hili ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka tumeuanza, neno la Mungu linatuambia usiogope, amini tu. Amen. Tunaona wahusika katika habari hizi ambazo zinaandikwa na Marko. Tunaona mtu anayeitwa Yairo. Yairo, tukiangalia sifa zake ama tukiangalia mahusia yake, tunaona ni mkuu wa sinagogi. Yairo ako na shida, ni kwa sababu bintiye ni mgonjwa. Ni nani huyu Yairo? Yairo ni mtu wa familia. Ni nani huyu Yairo? Yairo tunaona ni mnyenyekevu. Yairo pia tunaona ako na imani kwa huyu Kristo Yesu. Bwana asifiwe. So huyo ni Yairo ambaye tunaelezewa kinaganaga kuhusiana na habari za Marko katika 5 mlango wa 5 mstari wa 21 mpaka 43. Kisha kuna jana jike ama kuna mwanamke ambaye anatajwa kwa mabano pale, maana hana jina. Huyu mwanamke anatambulikana kwamba ni mwanamke mgonjwa, anatokwa na damu. So amesumbuka na shida. Mwanamke huyu tunaona ni mmoja. Mwanamke huyu tunaona kwamba pia ako na imani katika huyu Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Licha ya shida zake, anajipa moyo akisema kwamba nikigusa pindo la vazi la Kristo Yesu nitapona. Bwana asifiwe sana. Sijui katika shaka na hofu yako uko na nini la kujipa moyo, lakini tunamuona Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo kulingana na Marko tunaona ni mponyaji kutokana na mstari wa 23, 28 na 34. Ni kwa sababu gani? Anapoambiwa na Yairo kuhusu ugonjwa wa binti yake, Yesu hakatai. Ni kwa sababu yeye ni mponyaji. Bwana asifiwe sana. Na tunaona huyu Yesu anatambulikana kwamba ni mwenye huruma ama ni Yesu wa huruma. Ni kwa sababu gani? Yairo japo ni mkuu wa sinagogi, anapomuinamia Yesu na kumuomba, binti yangu ni mgonjwa, naomba ukaweke mkono wako apone na apate uzima. Yesu anamhurumia huyu mkuu wa sinagogi, mstari wa 24, na tunaona pia pale 36. Na huyu Yesu pia amefafanuliwa kama ama ametambulikana kwamba Yesu ndiye ufufuo na uzima.
Anapoambiwa habari kwamba ukafanya nini, ashakufa, Kristo katika mstari ule wa 39 na 41 anaona wale wanapiga kelele na kulia ni kana kwamba wanafanya ghasia, yani wanafanya vituko. Ni kwa sababu anawazuia na kuamini kwamba yeye ndiye atamfufua yule binti. Bwana asifiwe sana. Mandhari ya mwaka 2026, usiogope, amini tu. Bwana asifiwe sana. Tunaona kulikuwa na vitu vya kumwogopesha Yairo. Kulikuwa na mashaka ambayo yalimwogopesha Yairo. Ijapokuwa alikuwa kiongozi, uongozi wake ulitiwa doa ni kwa sababu mtoto wake alikuwa mgonjwa, binti yake alikuwa mgonjwa, na Yairo alitazamia kwamba asaidike. Yairo alitazamia kwamba binti yake apone, lakini ilimpatia hofu. Amen. Kwa sababu gani? Alifahamu matokeo ya ugonjwa ule ni kifo, na hata leo kifo kinatutia hofu. Mwanamke naye aliyekuwa anatokwa na damu alikuwa na vitu vya kumwogopesha: gharama za matibabu, ugonjwa, hofu ya kifo, aibu. Maana nyakati zile katika desturi ya Kiyahudi, ugonjwa kama huu, jambo la kwanza ilikuwa ni utengwe kando kabisa, ikiwezekana mahali pako tofauti kwa kwenda msalani, mahali pako tofauti pa kula, huwezi kutengamana na watu kirahisi. Maana ulikuwa ni ugonjwa wa aibu, ugonjwa wa kutengwa. So mwanamke huyu akawa na hofu, atatengwa mpaka lini? Na tunaona kwamba hapakuwa na dawa, maana neno linatuangazia waziwazi ni kwamba aliteseka kwa mikono ya madaktari ama matabibu wengi miaka 12. Bwana asifiwe. Mchana wa leo tumevuka mwaka. Tusishangae kwamba yaliyotupatia hofu mwaka jana wengine tumevuka nayo. Deni, ugonjwa, pengine hata na misukosuko ambayo ulitarajia yaishe jana, bado wamepanga kuita kikao cha kifamilia mutengeneze. Sisi nasi gharama ya maisha inatupatia hofu. Ni kiuchumi. Tunaona kwamba magonjwa yanatupatia hofu. Maana ugonjwa ukizidi sana, tunajua matokeo yake ni kifo. Tunaona wengine wetu umedharauliwa, na hii kitu sijui kwa nini ipo hata saa ingine kanisani. Inaweza kuwa wewe ni first born ndio una kazi ya maana, ama wewe ni first born huna kazi ya maana, lakini kuna last born pale ndio anafanya poti. Yaani hata wakati ambapo wewe ndio utoe ushauri, unaambiwa ngoja ndugu yako. Kweli ama urongo? Ni kwa sababu hukufanikiwa kama first born, lakini yeye mdogo ndiye anathaminiwa sana. Pengine hata ndoa yako sio ya maana, umepata aibu, unadharauliwa. Pengine unafanya tu, wajua angalau hapa kuna askari jela, wewe unafanya askari gongo. Watu wanadharau kazi yako, lakini huombi mtu. Watoto wako wanasoma ndio na changamoto, lakini watu wamekudharau, maana wakiona askari gongo ama wakisikia umedharauliwa. Hiyo ni kitu ambayo inakutia hofu. Ni lini utaambiwa pia wewe usimame katika kikao cha familia angalau uongee? Hamna. Hata watu wakifanya mchango hauhusishwi, maana unajulikana wewe utatoa maybe 500 tu. Kuna kukosa mahitaji imetutia hofu. Juzi na furaha ameona kwamba kuna kijana kule Kerugoya ama ni Kirinyaga akaitwa shule nzuri, wazazi wakamwambia mtoto wetu tutakupeleka shule fulani, hiyo ni ya gharama. Kijana amepotea mpaka leo. Imetia wazazi hofu, wakasema laiti hawangemwambia. Na pengine kuna hofu uko nayo, si Mume wako ama ukiambia shemeji, ndoa imevunjika. Uko na hofu. Kuna hofu za aibu, nguo ni zako lakini unaogopa kuzivaa. Hili dera jameni, nikienda nalo kwa birthday itakuwaje? Maana la mwaka juzi, lakini bado umelipenda. Ni yako lakini unaona aibu. Kuna hofu ya kushindwa. Mwaka jana umejaribu. Hayo yote ni mambo ambayo Kristo mchana wa leo tumeogopa, lakini sauti yake inatuambia usiogope, amini tu. Bwana asifiwe. Usiogope mamangu, amini tu. Kuna mengi ya kutuogopesha, lakini leo hivi sasa na mwaka huu Yesu Kristo anasema usiogope. Bwana asifiwe. Na hilo nalipokea mimi na naomba kama kanisa lipokee. Haijalishi umepitia mambo gani mwaka jana, haijalishi wamejaribu kupambana na wewe kiasi gani, haijalishi umeomba kiwango gani, usiogope. Bwana asifiwe sana. Usiogope. Ni Yesu anatuambia usiogope, maana Yesu Kristo ni mponyaji. Ni mponyaji wa magonjwa yako, ni mponyaji wa magonjwa yetu yote. Haijalishi ni magonjwa ya kimwili, haijalishi ni magonjwa ya kiroho, haijalishi ni magonjwa ya kiakili. Maana ukweli ni kwamba kuna Wakristo hata shida wanaogopa, hata nguvu za giza, hata shida yaogopa. Niko na kazini yangu mmoja Mtanzania na alikuwa yeye ndio last born. Aquino alikuwa anasema kwamba babake alikuwa ni mlevi. Sasa baba alikuwa mfano ni kama hapa anaanguka bridge, makao yao pengine ni Shimo la Tewa High School. Jirani anakuja anasema kwamba baba yenu ameanguka kule, nendeni mkamchukue. Yeye anasema kwamba nani? Nendeni nyinyi kambebe baba. Maana anaona aibu kwenda kumshika babake mkono na ni mlevi. Ulikuwa ni ugonjwa wa akili huo. Lakini mchana wa leo hata aibu ambayo inatutia hofu, Kristo anasema usiogope, anaponya aibu yako. Bwana asifiwe sana. Anaponya madharau ambayo watu wamekufanyia mwaka wa 2026. Bwana asifiwe sana. Umruhusu akaponye shida, akaponye mashaka na akaponye wasiwasi ulio nao. Tumekaa hapa, ukweli ni kwamba tarehe 5 ndio kizaazaa kinaanza. Kwa walimu holiday imeisha na furaha tangu leo. Kwa watoto ndiposa wakati nyingine watu kwa wanasema afadhali Moi. Moi alikuwa akiona likizo imenoga sana anaongeza kawiki, unaona? Lakini kuanzia Kibaki hamna kitu. Unashangaa New Year ni leo, mwanzo ingeangukia Jumapili ndio ingekuwa shaka, maana tarehe 2 tayari shule. Bwana asifiwe. Yote hayo Kristo anatuamuru tusiogope, maana ni mponyaji, ndiye tabibu wa karibu. Bwana asifiwe. Ndugu yetu aliyetoka Dar pale Bongo, mwezi wa 3 tulipokuwa pale hatukutarajia kwamba kutakuwa na changamoto ya kisiasa, lakini ombi letu ilikuwa ni kwamba hata baada ya hapo Mungu ama Kristo Yesu akaponye Tanzania kutokana na ugonjwa wa kisiasa. Bwana asifiwe sana. Maana mmepitia, mponywe mpate haki, mponywe mpate hakika kilicho sawa, na nchi ile Mungu apate kuiongoza na kuielekeza vyema. Bwana asifiwe sana. Wengine tuna ugonjwa wa kichumi, yaani unajaribu kukopa huku ili ulipe huku, ukikopa huku ya nyingi kuliko ile ambayo unatakana kulipa. Mungu atuponye. Bwana asifiwe sana. Aponye fedha zetu, aponye kazi ya mikono yetu mwaka huu. Bwana asifiwe. Uone faida kwa kazi yako, sio hasara. Uone faida kwa kibanda chako, sio hasara. Bwana asifiwe sana. Maana pengine hata ni askari umechukua kaloni hapo ununue kapikipiki. Kila mwisho wa mwezi, kila jioni unatarajia utumiwe 300 yako. Oh, wajua leo na Kadhalika, Mungu aponye pikipiki yako, tukutuku na vyako vyote viponywe. Bwana asifiwe sana. Maana inatia watu wasiwasi mpaka unasema niling'ang'ana na pikipiki imeniletea hii, nimeenda tukutuku imeleta shida hii. Lakini tusiogope, maana Kristo anaponya hali zetu zote. Bwana asifiwe sana. Maana anasema dunia na vyote vilivyomo ni mali yake. Aponye pesa zetu. Bwana asifiwe. Fedha na dhahabu ni zake. Bwana asifiwe. Aponye hizo hali. Wengine tumeugua kiroho. Maana jiulize kama mchungaji ama hata kama mwombezi, unaomba mpaka unafunga, kisha unayemwombea anaaga. Tumevunjika mioyo, lakini neno la Mungu linatuambia tusiogope, bado tunazama katika maombi. Bwana asifiwe sana. Bado tunazama katika magoti mpaka Mungu afanye jambo kuponya hali zetu za kiroho. Bwana asifiwe sana. Maana tumeugua. Ndiposa anasema jipeni moyo, ameushinda ulimwengu. Hakuna mahali tutasema kwamba tosha, ni lazima tuponywe hata hali zetu. Bwana asifiwe. Nachoomba kama kanisa mwaka 2026, ikiwa tutaogopa ni kwa sababu Kristo ni mponyaji, tuwe mawakili wa uponyaji. Bwana asifiwe. Tusiwe wale wanajeshi ambao mmoja wetu amepigwa risasi, badala tumbebe tunamwacha. Hapana, tubebane, tubebeane mizigo, tuwe mawakili wa uponyaji. Nenda ufikie mwingine, hata kama ni ICU, hata kama ni nyumbani, kufika kwako tayari ni uponyaji. Bwana asifiwe. Kupiga simu kwako ni njia ya uponyaji. Amen. Tusio wale madaktari ambao watasema kwamba pesa mwanzo kisha ndio niingie kwa chumba cha upasuaji. Hapana. Service first. Amen. Ni kujitoa mwanzo kwa ajili ya ile huduma, maana Kristo alijitoa mwanzo kwa ajili yetu, ndipo sisi tukafuatilizia. Bwana asifiwe sana. Kijamii tuko na magonjwa mbalimbali, usiogope, ataponya ndoa yako, maana ndoa zinateseka. Amen. Ndoa zinateseka. Ni mtoto ameachwa bila wazazi, ni mke umeachwa bila mume. Nikashangaa juzi hata wanaume pia wanatoroka wake zao kwa sababu ya shida. Ikanishangaza. Mimi najua kina mama ndio utoroka. Ni mume wako ameenda, pengine amepotelea Mtwapa, amepotelea Shanzu ama Dibamburi. Kristo aponye mume wako. Kristo aponye ndoa yako. Mama tulia, baba tulia hapo mpaka hiyo ndoa iponywe, maana Kristo anasema usiogope. Bwana asifiwe. Usitoroke mzee, usitoroke mkeo, usitoroke, maana ndio Kristo amekupatia. Mwenyezi Mungu atusaidie sana, atuponye na afanye mabadiliko makubwa maishani mwetu mwaka 2026. Na kila atafanya kama hatutaogopa. Simama hapo. Bwana asifiwe sana. Simama katika ndoa, simama na huyo mtoto wako. Bwana asifiwe sana. Najua wengine tumebadilisha hata shule mara tatu. Alifanya sijui mtihani, akaletewa shule sijui iko Nyanza, na wewe mwenyewe unaishi Lamu. Unaona? Ukambadilishia sijui ya Kitui, ukaambiwa hiyo shule ni mbovu. Hivi sijui unambadilishia wapi? Maana unasema mtoto hakufanya bidii. Simama na mwanao, simama na mume wako, na waume tusimame na wake zetu, tusiogope. Bwana asifiwe sana. Saa ingine unaleta listi ambayo ukiangalia imepita mshahara wako, lakini ni mkeo. Amen. Mwaka huu usiogope, Yesu ni wa huruma. Pili, usiogope, Yesu ni wa huruma. Imagine mkuu wa sinagogi alikuwa kama kuhani mkuu, lakini alipoinama kwa Kristo Yesu akamuomba. Neno la Mungu linasema kwamba akamjia mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi Yairo, alipomwona akaanguka miguuni pake. Simply alisujudu akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako Juu yake apate kupona. Yesu hata hakuongea jambo, alinyanyuka tayari na kushika njia ya kwenda kwa Yairo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Kristo anatuhurumia. Anatuhurumia bila kusema jambo. Anatuhurumia tunapomuinamia, tunaponyenyekea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Alimhurumia Yairo, alimhurumia mama mgonjwa. Hata mimi na wewe, Kristo yuko tayari kutuhurumia. Bwana asifiwe. Yuko tayari kutuhurumia. Ukikubali tu kwamba cheo chako kisilinganishwe na utukufu wa Mungu. Ukikubali kwamba status yako ama hadhi yako isipingane na mapenzi ama kibali na uwepo wa Mungu. Ukikubali kunyenyekea, Kristo atakuhurumia. Ahurumie kanisa lake alilolikomboa kwa damu yake. Ahurumie nchi yetu. Atuhurumie katika jamii zetu. Atuhurumie na udhaifu wetu. Bwana asifiwe. Anihurumie na mimi mnyonge, mwenye dhambi, mdhaifu, anihurumie. Atuhurumie, maana tunavuka mwaka. Jana ikawa nauliza mtu, naona kwamba anasema ametoa mwili. Nauliza, uliniambia mazishi ni tarehe 6. Anasema mwenda zake alisema akifa siku 7. Hivyo anazika kesho. Yaani wafungua mwaka maziko. Ahurumie hiyo familia. Bwana asifiwe. Ahurumie walio na dhiki. Ahurumie walio na changamoto zisizo haba. Atuhurumie. Nafikiria ninaposema hata ahurumie viongozi wetu, kwa sababu tumedanganywa sana. Kuna wakati tuliambiwa tunaenda kwa nchi ya asali na maziwa. Wacha ile ya Biblia, maana ile ya Biblia ni hakika, walifika hata kama walifika wachache. Kisha juzi nikasikia ile ambayo tukufika ndio Singapore. Unaona? Tuliachwa jangwani kisha tunaambiwa sasa sio Kanani, ni wapi? Mwenyezi Mungu atuhurumie. Maana hii safari ni ndefu. Ni ndefu. Usistaajabu kesho utaambiwa ni Malaysia. Unaona? Mwenyezi Mungu atusaidie. Atuhurumie. Maana tulinunua materials tukaambiwa tunajengewa makao. Lakini hata leo bado tunanunua, lakini hatujapata nyumba. Mwenyezi Mungu atusaidie na atuhurumie sisi ambao tumeezeka lakini hatujapata faida. Mwenyezi Mungu atuhurumie na atuwezeshe tusiogope. Bwana asifiwe. Tusiogope, maana makao mazuri yako wapi? Na nchi ya ahadi ni ile ambayo Kristo amesema mahali aliyopo na sisi pia tuwepo. Mwenyezi Mungu atuhurumie, na hakika tuwe waangalifu kwamba Mungu anapotuhurumia na sisi pia, maanake Mungu ametuhurumia pakubwa. Bwana asifiwe. Poleni kwamba jana nikiwa ofisini hapa, ndugu mmoja ashawahi kuhudumu hapa, ananiambia tu, anaandika hapo, woi, mama hayupo tena. Maana maombi alikuwa ni yuko ICU, anapumua sijui na oxygen na kadhalika, hayupo tena. Now, jana jioni na furaha na asubuhi ya leo ikawa tuko katika maombi kwamba Mungu ahurumie hiyo familia. Bwana asifiwe sana. Maana nikamuuliza, na baba si mulimuzika juzi? Akasema ni mwaka jana jana mwezi wa 3. Na mwisho wa mwaka tarehe 31 mama akapumzika. Nilijaribu kuongea na huyo ndugu na kumhurumia. Waefeso 4:32 nasema musameane na muhurumiane na kusameana nyinyi kwa nyinyi. Ikiwa mama yule mzee amekusamea na ikiwa Mungu amekusamea dhambi zako zote, kwa nini usimsamee huyo mzee? Nafatilizia kama mchungaji, munihurumie kipindi cha Ayana. Nishaomba radhi mnisamee, na ninaona kwamba siri ilipofichuka Mzee yule Daktari Tyron akaambia mke wake, pack your things. Naona mashabiki ni wengi. Unaona sasa, na mama akaamua kwenda. Lakini najiuliza, huo ndio ulikuwa mwisho wa msamaha? Kisha ukitaka kujua kwamba ni gumu sana hilo jambo, akamsaza mwanawe ambao anajua ndiyo matokeo ya hiyo dhambi. Unaona, kuongea Mswahili akasema mtoto si haramu, kitendo ndicho nao. Na wasi Mungu anapotusamehe hata mwaka huu, pengine umebeba kovu la mwaka jana, Kristo anakuhurumia. Liweke chini na usiogope kuambia mtu ukweli na msamaha ukapatikana. Bwana asifiwe. Yesu ni wa huruma. Kubali kuhurumiwa. Hurumia mkeo, hurumia mumeo, hurumia ndugu yako. Maana kuna shida ama changamoto kama Mkristo uko hapa ama unakuja kutoa, wewe ndio chairman, pengine wewe ndio secretary, na inajulikana kabisa. Alipokuja ni mlevi jana, ulifunga mlango na ukasema rudi huko ulikotoka. Inafanyika kama vifanyiki? Then wewe ndio secretary, Mama Muteta amekubeba vizuri katika Women Fellowship, lakini tukisikia muhurumie, wengine mnaenda mpaka mnampiga na kijiko. Umetoka wapi majira haya? Bwana asifiwe. Matajiri mlio hapa, najua Mungu amewabariki, hurumieni wafanyakazi wenu. Bwana asifiwe. Na wale ambao pia ni watumishi ama wafanyakazi kama sisi, tuhurumieni bosi wetu. Amen. Kristo anatuhurumia, tusiogope. Kama kuna shaka mwambie bosi, sikufanya hivi. Tuhurumiane. Bwana asifiwe. Adui yako muhurumie. Hata mwenye aliyekushinda muhurumie. Tuonyeshe huruma kutoka kwa Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Waswahili wakasema mcheka kilema hata kwao kipo. Yesu ni wa huruma. Haijalishi umefanya makosa gani. Mwite chini mwanao, mwite chini adui yako, mwambie hakika kama si Yesu singekuruhusu kae kwa nyumba yangu kwa miezi hii yote. Bwana asifiwe sana. Sisemi usidai chako, narudia. Mwambie kwamba umekaa sana, umekuwa ukiniudhi, ndiposa sije kukuuliza tena rent. Sija kuuliza kodi ya nyumba kwa miezi hiyo yote. Lakini kwa sababu nilikuwa nimekasirika, naomba mwaka usiogopi, usingoje nikuulize, maana nitakuuliza kodi iko wapi. Usiogope, maana Yesu ndiye ufufuo na uzima. Tunapoteza ama tulipoteza watu wetu, tumepoteza vitu vyetu. Lakini mwaka huu kuanzia leo tusiogope walilala wangapi mwaka jana. Tusiogope wamelala wangapi jana ama hata kuamkia leo. Uzima tunaupokea katika Kristo Yesu. Amen. Maana Kristo alipoambiwa kuhusu binti aliyekufa, alifika pale akapata kuna watu wamejipanga. Unaona? Wachana na hii nguo, kuna tochi iweko. Unaona? Kuna watu wamejipanga na ni kilio. Akasema upuzi huu toeni hapa. Watu wakacheka, mwangalieni huyu. Lakini Yesu akajua uwezo uko naye. Uwezo uko naye ama yuko nao wa kupeana uzima na ufufuo. Bwana asifiwe. Kuna mambo yetu mengi yamekufa. Kuna hali zetu zimekufa. Hata utamani kuishi katika hiyo nyumba. Hautamani kukaa katika hicho chama. Hautamani kukaa St. Peters. Hautamani kukaa askari wa jela. Hautamani kukaa katika ile kazi. Ninaomba usiogope. Kristo anaweza kufufua matumaini ya kazi yako.
Kristo anaweza kufufua nyumba yako, kufufua kanisa, kufufua maisha yako upya na ukatabasamu tena. Bwana asifiwe. Tutakapompa nafasi apate kutufufua tena na kuamsha hali zetu za kiroho. Hakika ni kweli, hata wengine matumaini yetu yamekufa. Uliambiwa tu na mtu kwamba usinunue pikipiki, usinunue tukutuku, usiingie kwa chama, ama usichukue loni zaidi ya milioni 1, ukasema sitawahi kuchukua. Maana nishakutana na Wakristo kwa kanisa fulani, bibi anataka kuchukua loni, bwana anaamini kuchukua loni ni dhambi. Mpaka nikasema nikimwambia chukua alafu fanye nao kitu aone, atakuwa mchungaji ndiye alimwambia akope loni. Nikasema kwamba ongea na mume wako mkubaliane. Biashara nyingi tumejaribu kufanya zimekufa. Usiogope. Bwana asifiwe. Kuna kideri kilipita, kuku wako 200 wakaangamia. Usijali, usichome kibanda, anza tena, usiogope. Bwana asifiwe. Anza tena, usiogope. Watu walikuwa wanasema sijui hotel industry, sijui nini. Leo hii nafikiri kuna wale watatueleza hapa. Kumejaa hivi. Watu wanakula mapochopocho, wanachukua vyumba na kadhalika. Mwenyezi Mungu atuwezeshe mwaka 2026. Tukubali mabadiliko, tukubali ufufuo, tukubali Kristo Yesu afufue mambo yetu yaliyo mazuri. Yale yaliyokufa yafe, ambayo si mazuri. Lakini yale ambayo yanaleta furaha, yale ambayo yalikuwa yanajenga, yale ambayo yalikuwa yanatupatia maisha mapya, Kristo afufue. Bwana asifiwe. Si hata watu bado vijana kuambiwa waende kazi, oh, kazi kwa vijana, pesa kwa wazee. Please, kuwa na matumaini mapya. Watu wamekuwa nadhana kwamba kwa serikali ukiapply kuna watu tayari. Mimi ni shahidi mmoja wao. Bwana asifiwe sana. Mwenyezi Mungu afufue matumaini yetu. Mwenyezi Mungu afufue matamanio yetu. Huyu Kristo Yesu aondoe hofu ya kuwajibika. Maana wengine tumekopesha tujalipa. Mmoja wao ni mimi. By the way, nafuata ni jana. Niliandikia mtu yuko mbali, nikamwambia mwanzo sikusema Happy New Year. Nilianza na nini? Bwana asifiwe, mwendeleaje huko? Ninaomba nitumie ile pesa yangu. Kisha hapo juu nikaweka Happy New Year. Kila nashukuru, jambo la kwanza ni kwamba amenijibu. Amen. Amenijibu akaniambia, Rev, Happy New Year, nitakutumia kesho. Bwana asifiwe. Mimi wanasema chako kama ni cha haki ni chako. Bwana asifiwe. Ni chako. Sasa mtu anaenda harusi nyingine haja mipango kamkopesha nguo yako. Anaenda anazunguka nao na harusi iishe. Mwambie rudisha nguo yangu. Bwana asifiwe. Usingoje ipasuke. Amen. Alafu ndio uidai. Hapana. Tusiogope. Ulisaidia mtu hakutoa shukrani. Maana nilijaribu mwaka jana, mwanzo Disemba, hata jana nilienda mahali kulipa deni, si deni la kukopa. Kuna mahali mtu alisaidika na hakurudi. Nikasema mimi kama mchungaji ambaye nilipigia fulani simu nikamwambia saidia fulani ako na shida, nilienda mwenyewe. Sikutaka nivuke mwaka vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ilinitia moyo na mwenye nilienda kumwambia asante, akasema mchungaji, tulifanya kwa heshima yako. Na ikanitia moyo kwamba mwaka ninapovuka nisiogope kusaidia ama kukopesha. Bwana asifiwe. Maana inaweza kuwa ni mmoja tu alikulipa. Usiogope. Bwana asifiwe. Namalizia na kusema mwaka 2026, neno la Mungu Marko 5:36, usiogope, amini tu. Na tunapoweka imani yetu katika Kristo Yesu, atatuponya, atatuhurumia na atatufufua na kutupa uzima. Kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tushangilie tena, tushangilie Mwenyezi Mungu.